TV tumekufikia.
Yes, mambo vipi? Langu jina naitwa Fabian Bwakila aka Baba Yada. Na ukumbusha kwamba hii ni Fabi TV. Uko nami mwanzo mwisho kwa ajili ya kukuletea kisa kimoja kutoka katika nchi ya Malaysia. Ni kisa ambacho kimeweza kuwagusa watu wengi sana. Mwanaume mmoja ambaye alikuwa anaumwa sana, yuko hoi kitandani hajiwezi, na mwanamke wake aliweza kumsaidia sana mumewe, lakini mwisho wa siku yule mwanaume alipopona aliweza kutafuta mwanamke mwingine. Sasa unachotaka kufanya ni kuungana nami ili niweze kukuhadisia hadithi hii. Mwanamke mmoja nchini Malaysia ameibua hisia kali baada ya hadithi yake kusambaa mitandaoni ikionyesha alivyomhudumia mume wake kwa miaka 6 baada ya kupata ajali ya gari iliyomsababishia kupooza, lakini baadaye akatalakiwa na mwanaume huyo wiki moja tu baada ya kupona na kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo huyu mwanaume alipata ajali, kwa mwili wake ukapooza. Baada ya kupooza, ikabidi mke wake amhudumie kwa hali na mali pasina kuchoka. Lakini mwisho wa siku yule baba alipopona akamtalakia mke wake, yani kampa talaka, akamwacha mara baada ya kupona na kuoa mwanamke mwingine. Sasa hii hadithi imekuwa ikigusa watu wengi sana katika mitandao ya kijamii. Wewe ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza, hebu vuta picha kama ni wewe. Umemhudumia mwanaume wako, amepata ajali hajiwezi, umemhudumia kwa kila kitu, alafu alipopona tu anakuacha na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Yaani vuta picha kama ni wewe. Sasa kwa kipindi chochote cha miaka 6 mwanamke huyo alijitolea kwa hali na mali kuhakikisha mumewe anapata matunzo ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kumlisha, kumsaidia usafi binafsi na kumhudumia katika hatua za mazoezi ili kuweza kurejesha afya yake. Kwa hiyo kila kitu mama ndo alikuwa akimhudumia mume wake, anamfanyisha mazoezi mpaka mahitaji binafsi, kwa sababu yule baba alikuwa anajisaidia hapo hapo, haja kubwa pamoja na haja ndogo. Kwa hiyo mama ndo alikuwa akimsaidia katika kila namna kuhakikisha kwamba hakwami. Hata hivyo, baada ya mwanaume huyo kurejea katika hali yake ya kawaida ya kiafya, aliamua kumpa talaka mkewe na kufunga ndoa mpya na mwanamke mwingine ndani ya kipindi kifupi tu cha wiki moja. Sasa tukio hili liliweza kuacha watu midomo wazi na watu wengi waliweza kukasirika sana kuhusiana na tukio hili la huyu baba kumfanyia kitu kama hichi mwanamke wake. Kwa hiyo ni hadithi ambayo imeweza kugusa watu wengi sana. Hebu tuachie komenti yako hapo, kama wewe ndio mama utamfanyaje huyu baba? Hebu jaribu kuvaa viatu vya huyu mama. Ulikuwa nami naitwa Fabian Bwakila. Unachotaka kufanya ni kuwa mwanachama wa Fabi TV, ni kusubscribe na kubonyeza notification hapo ili uwe wa kwanza kupata vitu mbalimbali ambavyo tunakuletea.
Fabi TV tumekufikia.